Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Kurukaruka kwa marage chunguni ndio kuiva kwake. Ikiwa tupo karibuni kabisa kuelekea mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, zikiwa zimesalia siku 3 kutoka leo. Hapa nipo katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kulia kwangu ni mshiriki kutoka Kazakhstan, Alibek, tayari amewasili katika ardhi hii ya Tanzania. Tutazungumza naye kidogo atuambie safari yake ilikuwaje, lakini vile ambavyo amejiandaa katika mashindano haya. Alibek brother, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك حبيبي؟
الحمد لله بخير، كيف أنتم؟
أشكر الله أستمر بجيد. نعم، الأخي ألبك، كيف كانت في سفر؟
الحمد لله كان جيدا يا أخي، كان جيدا. تنزانيا.
كم ساعة كنت في الطائرة؟ كم ساعة كنت في الطائرة؟
أنا كنت في الطائرة تقريبا أربع تقريبا 11 ساعات، يعني 5 ساعات من بلدي إلى قطر و6 ساعات من قطر إلى تنزانيا.
جملة؟
جملة؟
جملة ساعة يعني؟
جملة يعني 11 ساعات.
11 ساعات. أو ما شاء الله. نعم، هل هذا أول مرة تزور في جمهورية تنزانيا؟ أول جاهز وصلت من قبله؟
لا، أنا أول مرة في تنزانيا.
نعم، أخبرنا كيف استعددت لهذه المسابقة الكبرى للقرآن الكريم؟
الحمد لله، يعني استعددت بتقدير الله، يعني إن شاء الله نتوكل على الله.
أنت تفهم بعض الكلمات اللغة السواحلية؟
نعم.
كما؟
Hakuna matata.
الله أكبر، ما شاء الله، hakuna matata.
أيوة.
تفهم معناه؟
يعني سلامة، يعني السلام عليكم.
لا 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 لا.
كيف؟
ليس مشكلة يعني.
ليس مشكلة. تمام تمام تمام.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Wa Kishki TV ni ndugu yetu Alibek kutoka kule Kazakhstan. Yeye anasema anaongea Kiarabu kidogo sana, lakini Kiingereza pia hafahamu. Na kikubwa hapa nimemuuliza safari yake ilikuwaje, amesema ni nzuri, lakini pia nimemuuliza kutoka Kazakhstan hadi Tanzania ni masafa marefu sana. Nimemuuliza idadi ya masaa ambayo ametumia kutoka huko mpaka hapa takriban masaa 11 kama ambavyo umemsikia akisema hapa. Bila shaka hii sio safari ndogo kwake, lakini pia nilimuuliza vile ambavyo amejiandaa katika mashindano haya, na anasema yeye amejiandaa vizuri akimwachia Allah jambo hili. Huyu ni mshiriki ambaye amewasili leo kutoka Kazakhstan, lakini pia washiriki wengine bado tunaendelea kuwasubiri hapa. Nitakwambia wanatokea nchi gani. Na mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kuzungumza na mshiriki huyu kutoka katika nchi ya Kazakhstan, Alibek, lakini hapa pia tuko na mshiriki mwingine ambaye amewasili muda huu, ndugu yetu anaitwa Bilal Hassan. Huyu anatoka masafa ya mbali sana, anatokea katika nchi ya New Zealand, naye tutazungumza naye atuambie safari yake ilikuwaje. Yeye hazungumzi lugha yoyote zaidi ya Kiingereza peke yake. Tutajaribu kuzungumza naye katika lugha hiyo insha Allah. Brother, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How are you, brother?
Alhamdulillah, very good.
Mashallah. Welcome Tanzania. By the way, tell us, how was your journey to Tanzania?
Thank you very much. My journey was very good, very long, but alhamdulillah, it was very good. Alhamdulillah, I am excited to be in this country and connecting with Ahlul Quran, people of Quran and Huffaz, and inshallah will be a great experience.
Mashallah. It is a very long trip. Tell us, how many hours did you spend in the air to get here?
Subhanallah, we live across the whole globe. We took maybe around 19 hours to get here. So alhamdulillah, we got here in the end, but it was a tiring journey, but alhamdulillah, we are here.
Na mtazamaji, ni ndugu yetu Bilal akizungumzia safari yake vile ambavyo imekuwa kutoka kule New Zealand mpaka kufika hapa. Bila shaka umemsikia hapa, masaa ambayo ametumia ni takriban masaa 19 amekuwa angani kutoka New Zealand mpaka amefika hapa. Bila shaka hiyo ni safari ndefu sana, lakini kubwa amesafiri kwa ajili ya Quran. Lakini pia katika miongoni mwa mambo ambayo amezungumza, amesema yeye amekuja hapa kunufaika na Quran. Kwa anaamini atanufaika na Quran kwa kuwa sehemu ya washiriki, na kwenye haya mashindano kila mmoja yeye ni mshindi. Baada yake pia yupo mshiriki mwingine kutoka katika nchi ya Kenya, na tutazungumza naye atuambie kile ambacho anacho, anajisikiaje kupata nafasi ya kuwa mshiriki katika mashindano haya makubwa zaidi. Na mtazamaji wa Kishki TV, mshiriki wa tatu ambaye tumekuja kumpokea hapa ni mshiriki Ahmad Muhammad Said. Yeye anatoka hapo jirani kwa ndugu zetu wa Kenya katika mji wa Mombasa, naye amewasili muda huu. Akhi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana na safari.
Asante, niko sawa tu bwana.
Mashallah. Kwanza hongera kwa kupata nafasi ya kuwa mshiriki katika mashindano haya makubwa ya mabara yote ulimwenguni. Tuambie hisia zako baada ya kupata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano haya. Kipi ambacho kilikuja katika fikra zako?
Cha kwanza ni namshukuru Allah, kisha pia sikuamini yani kama nitaweza kuja nami siku moja kushiriki katika mashindano kama haya makubwa duniani.
Na wabillahi tawfiq, kanijalia niwe miongoni mwa mmoja wao, yani kuja kushiriki katika mashindano kama haya. Na yani sikutarajia maisha yangu yote. Maanake mwenyewe nimeanza yani katika hii journey nimeanza tu si muda mrefu. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Mashallah. Kwa ukubwa wa mashindano ambayo unakuja kushiriki, bila shaka unayafahamu vizuri. Tuambie, umejiandaaje kuhakikisha kwamba unaiwakilisha vizuri nchi yako ya Kenya na hatimaye kuwa mshindi?
Alhamdulillah, nimejiandaa kila iwezavyo, ni kila bidii nimetumia alhamdulillah, fanya muraja nimefanya alhamdulillah. Sasa kazi nyingine mashallah, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah yeye ndio mwenye ushindi, mwenye ushindi ndiye inshallah.
Kwa vijana ambao wanakutazama hivi sasa, nao wana ndoto ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani kama ambavyo wewe umefanya, pengine ni njia gani ulipita wewe mpaka ukafanikiwa kuweza kukihifadhi kitabu chote hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana juzuu 30? Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Lazima upitie changamoto yani, hiyo ni lazima. Na pia kitu cha kwanza yani, katika kila sekta ya elimu yani, kitu kinachohitajika yani ni consistency. Ikipatikana hicho na upate mwalimu mzuri, alhamdulillah utaweza kufanikiwa katika maisha yako.
Mashallah, sisi tukutakia kila la kheri katika mashindano haya insha Allah.
Inshallah, amin.
Kufikia hapa mtazamaji Kishki TV hatuna la ziada. Kumbuka leo tumekuja kuwapokea washiriki hawa watatu, lakini tayari washiriki zaidi ya 10 mpaka sasa wameshawasili katika ardhi hii ya Tanzania na wengine wanaendelea kuwasili kwa ajili ya mashindano haya makubwa ya mabara yote ulimwenguni ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe mosi mwezi wa 3 mwaka huu 2026. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera ni Ramadhani Komaji pamoja naye Abdul Karim Ibn Abdurrahman. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi.